Njooni tusafiri pamoja, tuguse maisha ya watu, asili na sauti za kale, na sauti za kale, na sauti za kale. Aliweza kutuunganisha vijana wengi kwenye muziki wa dansi. Alikuwa na kauli mbiu yake, heshimu muziki. Alijulikana kama mwalimu ndani ya bendi kwa sababu ya nidhamu yake na maadili aliyokuwa nayo.
Kitu cha tatu, mtazamaji, ogopa sana teknolojia. Teknolojia imekuwa, teknolojia ukiendesha kiuni na itakupeleka kiuni. Ukiendesha kimaadili safi, ukawatafuta wataalamu wakakusaidia katika kutengeneza vitu vya kisasa, kwa sababu sasa hivi digital platform imekuwa, kila mtu sasa hivi amejiajiri kwenye simu, kila mtu anatengeneza content zake, anatengeneza media yake, anafanya kila aina ya kitu chenye kuleta maana kwa jamii, na kikubwa ni kujifunza na kujiongeza na kuelimika pia. Hii yote ni kwa sababu sisi vijana tunatakiwa sasa hivi tuamke, tusilalamike hakuna ajira. Ajira tunazo, tujiongeze, tuamke, tufanye kazi.
Alama waliotuachia Mwinjuma Muumini na Allychoki. Muziki wa dansi ulikuzwa, wale vijana hawa wawili walikuza vipaji, wanafundisha, kulea wasanii wengi waliopitia mikononi mwao. Hakika wasanii wengi waliopitia mikononi mwao walifanikiwa. Maudhui ya kijamii, nyimbo zao zinafundisha, kuonya na kufariji, hasa kwa jamii ya Kitanzania. Uongozi wa maadili walikuwa mfano wa kuigwa. Viongozi hawa walikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wanaikuza sanaa na kuweka misingi ya nidhamu na heshima.
Sasa hivi kila sehemu tunaheshimika. Zamani sanaa ilikuwa inaonekana ni uhuni. Sasa hivi kila mtu sasa hivi anaheshimika kupitia sanaa yake. Uwe mwigizaji, uwe mwanamuziki, uwe mpiganaji, uwe mcheza mpira, kila kitu sasa hivi kina thamani. Kikubwa tu ni washauri vijana wenzangu na nishauri serikali kwa ujumla. Vijana wenzangu mliokuwa mmekaa nyumbani hamtaki kufanya kazi, epukeni sana makundi makundi ambayo hayafai kijamii. Tuwe na tabia njema, tujifunze maadili mema. Sisi ni Watanzania, nchi yetu ya amani. Ukiwa na kitu chako kizuri utafanikiwa katika maisha yako. Kikubwa tuamke, tufanye kazi. Kwa haya machache ambayo nimeyazungumza leo,
Mwinjuma Muumini na Allychoki ni alama ya dhahabu katika muziki wa dansi Tanzania. Walikuja na kipaji wakakitumikia kwa moyo wote. Mtazamaji, kwa hivi sasa wakubwa hao ama wakongwe wamekuwa wakitupia na maneno ya hapa na pale.
Sisi mashabiki tunapokea muziki, lakini kuna vitu pia tunajifunza, na vile vile lazima tujifunze upendo. Allychoki ana upendo, Mwinjuma Muumini ana upendo. Msione kama hizi stories zinazotengenezwa kama wanabifu kama nini, wanakuza tu muziki kwa sababu wao walikuwa na wakati wao. Sasa hivi wanaona kuna vijana nao pia wanakuja, na vijana ambao wamekuja sasa hivi wamejifunza kupitia kwa Mwinjuma Muumini, wamejifunza kwa Allychoki mzee wa farasi.
Wakati mwingine nilifikiri mapenzi ni jabari ambalo linaweza kumshika mtu na kumtoa roho yake mara moja. Kumbe sivyo hivyo, ilikuwa ni akili ya utoto inanisumbua he.
Watazamaji, nilikuwa nawagusia hawa tu katika asili ya mziki wao.
Tufuatilie humu, kama una ushauri, una maoni, unahitaji interview mbalimbali, sisi tutakufikia. Unahitaji event mbalimbali, sisi tutakufikia. Kwa mawasiliano yangu 0713 33 49 08. Ciao.